Yes, hii ni E-News ya EastAfricaTV. Endelea kutufuatilia of course kwa Twitter, Facebook kupitia @EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri.
Of course tuko na msanii maarufu wa muziki wa dance Tanzania, namzungumzia Mwijuma Muumini ambaye muda fulani mwanzoni mwa mwaka huu alisema kupitia Double M Sound band yake mpya kwamba atahakikisha bendi yake inafanikiwa. Naomba nikuulize, hivi sasa hivi ukifeli mjue unaenda kufanya nini?
Kulima.
Kama hauna hit song unaenda kufanya nini?
Kulima.
Well, akasema kwamba bendi yake ikifeli yuko tayari kurudi kwao Bagamoyo kwenda kulima.
Kulima.
Baada ya kufuatilia na uchunguzi mrefu kwenye E-News ya EastAfricaTV tukagundua kwamba bendi yake haiko sawa kama ambavyo alisema awali. So, mshikaji anaenda kulima au kagoma?
Bado mimi sijakuwa na ugumu katika bendi zinazofanya vizuri sasa hivi hapa Dar es Salaam, basi Double M mojawapo. Wasikia hivi ninavyokoroma sauti haiko sawa, mara hapa sijalala vizuri kwa heshima ya Watanzania na East Africa. Tangu Jumatano mimi nanguruma tu, kazi yangu kama popo na kesha. Kuna bendi hapa zina show tatu tu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini mimi nina show 5 kwa wiki. Na kama wiki hapa nina show 6 kwa sababu Jumapili nina bonanza moja la waheshimiwa hapo Habazi hapo, la wale maveterani wale. Nikitoka hapo naenda Mikwambe huko. Sasa siwezi kwenda kulima kwa sababu sijayumba yani.
Okay. Pengine watu hawaoni kazi kwenye TV wala kwenye radio, tunapata shaka kidogo.
Ni hili ni kweli na nilikuahidi wakati ule, lakini ninavyozungumza kutoka katika nafsi yangu kabisa. Sasa hivi hapa kuna pamba tunaenda kuongezea kwa ajili ya madansa wangu. Jumatatu hii tunaanza shooting ya video na kampuni moja inaitwa Pambazuko kwa kijiji cha Manzi huko. Rafiki yangu mmoja yuko London ananifanyia mambo, yeye anaitwa Nasoro Chege, ni msanii mwenzangu. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza ndani ya wiki 2-3 sasa Double M itakuwa hewani. Tunaanza kwanza na ile mwanzo wa mafanikio. Baada ya mwanzo wa mafanikio tutaingiza maajabu ya mgongo ambayo katika miondoko ya mduara. Nafikiri hapo dunia nzima itajua sasa kwamba Muumini kweli yuko hai. Wale wanafikiri labda nimekufa watajua kwamba niko hai. Hata nikitoa nyimbo mpya kiasi gani, bado mimi nina hazina kubwa ambayo inanilinda. Tunapiga nyimbo mpya sasa hivi majukwani zinafanya vizuri kama hiyo Utafuta Mapenzi, Mwanzo wa Mafanikio, Maajabu ya Mgongo, lakini bila kuwapigia tu Tunda, bila katika nyimbo ambazo zinaongoza Tunda, Kilio cha Hatima, Kiu ya Mapenzi, watu hawaelewi kama wewe Muumini. Kwa hiyo bado mimi nina hazina. Kama watu mpaka leo hawajatunga, si watunzi wa nyimbo, lakini wanaishi kwa nyimbo za kina hayati Mbaraka Mwinshehe, Shida Ina Ngoja Ngoja, kina Marijani Rajabu, Mwanameka au Masudi, Georgina. Sasa sembuse mimi ambaye mwenyewe nina nyimbo zangu nimetunga. Kwa hiyo zile nyimbo haziwezi kuchuja, na kwa sababu zilifanya vizuri na sio ujumbe ule wa Big G wa siku 2-3 umeisha. Ndio kitu ambacho kinanifanya mimi bado naendelea kuishi vizuri na najivunia kazi yangu ndio nilifanya. Bila kupiga nyimbo mpya jukwani, mimi naweza nikapiga nyimbo zangu zote za zamani, Mgumba, Ndugu Lawama, Zawadi wa Tanzania, Kiu ya Mapenzi, na watu wakaenjoy wakafurahi. Mimi kwanza nawashukuru. Nakushukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu ambao mpo tofauti. Baada ya muda kuna mbona ndugu yetu kapotea, lile aliloahidi tu mnanitafuta. Wengine hawatutafuti sisi. Sasa hizi wewe hivi unavyofanya hivi, mwingine anaona kwamba huyu bwana vipi, ana mtu wa kumuhoji zaidi ya dansi tu. Wengine dansi hawaitaki kuisikia, lakini ndio muziki wenye kisa cha ukweli, ndio muziki mama na ndio muziki baba. Tofauti na miziki ya kubunibuni kukaa kwenye kompyuta yako dakika 2. Mimi nyimbo zile naweza kutunga siku hata 10. Kwa hiyo muziki wa dansi bado utabaki uko na heshima yake tu, pamoja na figisu figisu unaofanyiwa.